Hadi sasa ni kama miezi miwili hivi tangu mke wa Ali Kiba aweze kuingia Instagram na alifunguka vitu vingi sana kuhusiana na kucheleweshwa kupewa talaka na Ali Kiba. Hivyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kujua kwamba nini kinaendelea na talaka ya Ali Kiba pamoja na Bi Amina sasa hivi imefikia wapi. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza kabisa Ali Kiba ameweza kufunguka kwa uchungu kabisa kuhusiana na mke wake. Na unajua Ali Kiba si mtu ambaye anapendelea sana kufunguka mambo ya familia na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Ali Kiba inaonekana kabisa maji yamemfika shingoni na ameamua kufunguka maneno mazito kabisa na situation ambayo inaendelea sasa hivi kati yake yeye pamoja na familia yake. Watu wengi sana walikuwa wanapenda familia ya Ali Kiba pamoja na Bi Amina kuanzia 2018 pale walipofunga ndoa. Kuna video mbalimbali tuliziona, kuna picha mbalimbali ambazo Ali Kiba alikuwa akienda Mombasa pale anapiga na familia na vitu kama hivyo. Kila mtu alikuwa anampongeza Ali Kiba kwa namna ambavyo ametulia na anaishi vizuri kabisa na familia yake. Lakini mwaka huu haukuanza vizuri sana kwa Ali Kiba kwa sababu mke wa Ali Kiba aliondoka Tanzania na kurudi Mombasa kwa ajili ya masomo, lakini inasemekana kwamba chanzo cha kuondoka pale nyumbani kwa Ali Kiba, inasemekana kwamba ndugu wa Ali Kiba walikuwepo wanajaa pale kama tusheni vitu kama hivyo. Hivyo mwishoni kabisa ikapelekea Ali Kiba pamoja na Bi Amina waweze kuachana kabisa. Na sasa hivi kitu ambacho Bi Amina alikuwa anakisubiri kwa hamu kabisa ni talaka kutoka kwa Ali Kiba na hatimaye ameipata. Leo hii kupitia Snapchat Ali Kiba amesema kwamba kuna muda ili uwe na amani itabidi uwe tayari kabisa kusema kwa heri kwa watu wengi sana. Hapa Ali Kiba anamaanisha kwamba kipindi ambacho alikuwa na Bi Amina alikuwa hana amani kabisa, lakini tangu alipompa kwa heri au alipompa goodbye Bi Amina na kuachana kabisa na Bi Amina, furaha ya Ali Kiba imerudi kabisa. Hii ndio maana halisi kabisa ya msemo huu wa Ali Kiba ambao ameuposti moja kwa moja kupitia Snapchat yake, na msemo huu unaelezea namna gani ambavyo Ali Kiba inaonekana alikuwa hana amani, inaonekana alikuwa kama mfungwa hivi kipindi ambacho yupo katika mahusiano na Bi Amina. Sasa unajua chanzo kikubwa kabisa inasemekana kwamba Nifa ndio chanzo ambacho kilipelekea haswa Bi Amina kuanza kudai kwa kasi kabisa talaka kutoka kwa Ali Kiba na vitu kama hivyo, kutokana na zile picha ambazo zilianza kusambaa kuanzia mwezi wa 5 hivi wa 6 za Nifa pamoja na Bi Amina, za Nifa pamoja na Ali Kiba. Na sasa hivi Ali Kiba ameamua kwa nini asimpe mke wake talaka na aweze kuendelea kuishi peke yake. Hilo ndio jambo ambalo limetokea na nikaona isiwe kesi, kwa nini nisikusogezee hapa na tuweze tukajadiliana kwa pamoja kabisa kujua kwamba mwenye kosa unahisi ni nani na ungependa Ali Kiba atafute mwanamke wa aina gani, kwa sababu Ali Kiba amejitahidi kuzaa na wanawake mbalimbali, lakini watu wengi walikuwa washampenda Bi Amina kwa sababu ni mwanamke wa ndoa kabisa, lakini walibahatika kuzaa watoto hadi wawili hadi sasa hivi. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, Ali Kiba na Bi Amina kwa sasa hivi si wapenzi tena, baada ya Ali Kiba kuthibitisha rasmi kabisa kupitia Snapchat kusema kwamba sasa hivi ana amani kwa sababu ameagana na watu wa karibu kabisa, na hapa moja kwa moja watu wengi tukahisi kwamba anamwongelea Bi Amina. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema mtangazaji. Naitwa Hansi David HD, na kwa habari mbalimbali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Nikushukuru sana.